Yo bana, karibu sana kwenye The Bites of the Weekend, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za burudani ambazo zimeweza kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa wiki nzima. So bana, if ulikuwa busy na umepishana nazo taarifa muhimu za burudani na taarifa ambazo zimeweza kuchukua na kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, basi The Bites of the Weekend inakupa mfululizo na mkusanyiko wa taarifa zote ambazo ulikuwa unahitaji kuzipata. So bakia hapo hapo ulipo ili uweze kuzipata hizo taarifa zote ambazo ulikuwa unatamani kuzipata. E bana, kutokea hapa Tanzania, moja ya story ambayo ilikuwa imechukua vichwa vya habari sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile story ambayo ilikuwa inamhusisha of course Diva Gisele Malinzi ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM maarufu kama Diva the Boss, mfanya biashara ambaye anaitwa bana Jennifer Jovin Birikwe, Jennifer Jovin maarufu kama Niffer. Bana, wawili hao walikuwa wamejihusisha na uchangishaji wa fedha of course kwa ajili ya majeruhi na wahanga kufuatiwa janga la Kariakoo ambako bana Novemba 16, 2024 ulitokea maafa baada ya kuanguka gorofa pale Kariakoo. So wawili hao bana walijikuta wameingia kwenye makosa bila kufahamu, na mara baada ya kuweza kuchangisha michango kwa Watanzania kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale ambao wamepata majanga kuhusiana na swala zima la kuanguka gorofa pale Kariakoo 2024 Novemba 16. So Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweza kutoa amri kwamba wawili hao waweze kukamatwa na waweze of course kutoa maelekezo zaidi wapi ambapo walikuwa wamekitiwa kibali cha kuweza kukusanya mikwanja, wapi leo wamekitiwa kibali hicho cha kuweza kukusanya pesa kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamepatwa na majanga, wale ambao walikuwa ni majeruhi kufuatiwa swala zima la issue ya Kariakoo. So waliweza hiyo amri za kutimia of course, na ilikuwa Novemba 20 wawili hao baada ya kukamatwa na kuweza kutiwa rumande, waliweza kuandika barua ambayo ilikuwa inasomeka kwamba wanaomba msamaha kwa sababu kile kitu ambacho walikuwa wamekifanya walikuwa bana pengine tu kwa kutofahamu, lakini nia yao ilikuwa ni nzuri tu. So bana wote hao waliweza kuandika hizo barua. Tuanze na barua ambayo of course ilikuwa imeandikwa na moja ya watu ambaye anafahamika kama of course alikuwa anaitwa Diva. Kupitia barua yake yeye aliandika hivi: mimi Diva Gisele Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu, hivyo najibu nisamehe, hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo bana kwa kutojua utaratibu na nia ilikuwa njema. Nimejifunza kwa sasa, nimejifunza, ninaahidi kutorudia na kuja naomba serikali yangu tukufu inisamee, na ahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote, naomba radhi. Diva Gisele Malinzi akiweka saini yake. Lakini upande wa of course wa Niffer ambaye pia aliandika barua yake ambayo ilikuwa inasomeka kama hivi: mimi Jennifer Jovin Bilikuja naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na lambilambi. Nimejifunza na sikufuata utaratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki. Naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangishaji panapotokea japo tatizo hatuombei. Naomba nisamee na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. So maana baada ya kwenda kwa baada ya kuweza kuandikwa of course kwa barua hiyo, alijitokeza mwanadada ambaye anaitwa Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, naye pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story. Yeye aliandika: baba yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunawaombea wenzetu hawa msamaha, hakika imekuwa elimu kwetu wote, tumejifunza, tunaomba mamlaka ya wasamehe dada zetu. So ulikuwa ni ujumbe ambao ameusindikiza Zuchu na kufuatiwa bana kwa yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya Diva na Niffer kwa kuweza kukusanya michango kinyume na utaratibu. So issue nzima ipo hivyo hapo, na wawili hao tayari sasa hivi wapo katika uraiani kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. So show nzima iko kama hivyo hapo. So bana, issue ambayo inaenda kufuatia ni kuhusiana na mtoto kutokea pale Bad Nation, yeye anaitwa Marioo, King of Bad bana, King of Bad Nation.
Of course wiki hii hapa bana ametambulisha cover yake ambayo ina ngoma 17 na ngoma tatu tu ambazo umeweza kuzisikia na zimeweza kupita kwenye masikio yako, ngoma kama Unanichekesha, ngoma kama 2025, lakini nyingine Hakuna Matata, lakini mikwaju mingine yote ambayo imebakia inakwenda kuwa new na collaboration za humo ndani. Tayari tumemwona Harmonize amerudia tena na Harmonize anaenda kushirikiana na Marioo kwenye ngoma ya nne. Ngoma ya kwanza ilikuwa Naogopa, ngoma ya pili ilikuwa Away, ngoma ya tatu ilikuwa Disconnect, lakini mkwaju mwingine ambao unapatikana kwenye hiyo album unaitwa mkwaju unaitwa Wangu. Of course kwenye hiyo track list ni ngoma ya nane ya bana. Kwa hiyo kuna ngoma kama Alhamdulillah, lakini ngoma nyingine inaitwa My Daughter, ya tatu inaitwa Soba ambayo iko na Alikiba, na mkwaju wa nne unaitwa Nairobi akiwa na BN, lakini na watano anaitwa Dar es Salaam, huku wa sita ukiitwa Happiness akiwa na Kenso kutokea pale of course Sauti Sol ya Kenya. Lakini ya saba inaitwa ngoma mkwaju wa saba unaitwa Salio, huku mkwaju wa nane unaitwa Wangu, lakini wa tisa unaitwa My Eyes feat Patoranking kutokea pale Nigeria, na nafasi na mkwaju wa 10 unaitwa Pini na huwa ameshirikiana na Aslay kutoka hapa Tanzania. Lakini mkwaju wa 11 unaitwa Njozi, 12 ni No One ambao ameimba na King Promise kutoka pale Ghana. Lakini mkwaju 13 unaitwa Hai Joshua Baraka, na mwingine anaitwa Y, 15 ni 2025 akiwa na Stance kutokea pale Bad Nation, 16 Hakuna Matata, na 17 Unanichekesha ambayo of course video yake tayari imeachiwa kwa siku ya jana. So huyo ni Bad Nation kutokea huyo ni Bad kutokea pale Bad Nation. Tufunike kurasa tuende kwenye story nyingine ambayo inahusiana na Baba Levo. E bana, wiki hii hapa Baba Levo na Ibra wameingia kwenye mtafaruku ambao e bana ulikuwa kidogo na utata, kwa sababu alipokuwa anahojiwa Baba Levo aliulizwa kuhusiana na Ibra e bana kuweza kugombana na au kutokuwa sawa na Diamond Platnumz. Baba Levo aliweza kujibu kwamba Diamond Platnumz hawezi kuwa na ugomvi na Ibra kwa sababu Ibra hana ngoma ambayo inaweza katamba nayo, hana hit song ambayo inasikika. That's why kitendo hicho kilimfanya Ibra aweze kuongea kupitia ukurasa wake wa Instagram akilalamika juu ya kile kitu ambacho kimefanywa na Baba Levo kwamba is not fair, kwamba Baba Levo anatakiwa aishi maisha yake na sio kuzingatia sana watu wengine, kwa sababu the life is needed to continue, maisha inabidi yaendelee. So issue zima ya kuweza kufuatilia sana watu inakuwa I make sense kwa namna moja au nyingine bana. Hiyo ni issue ambayo iko na muhusu Baba Levo na bana Ibra TZ. Ibra ambaye of course anatarajia kuachia Air Piano ya bana Air Piano, lakini this time around Ibra ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye hit song ambazo akuwa ameshirikiana nazo. Ngoma yake ya mwisho yupo na Vanilla, ngoma inaitwa Kunaga, lakini pia tumemwona kwenye Weave Remix, lakini pia tumemwona kwenye mkwaju ambao ulikuwa unaitwa Kariakoo Mawasama bana Jinako, lakini pia alikuwa hapo na Jaiva, lakini pia tumemwona kwenye mkwaju ambao ulikuwa unaitwa Dharau, alikuwa na Harmonize. Tumeona kwenye ngoma inaitwa Tubariki ambayo alikuwa na Billnass, lakini akiwa na Whozu ni Ibra TZ kutokea pale Konde Gang. Lakini pia tunayo story ambayo inamhusu mtu mzima anaitwa Harmonize. Harmonize bana, kwa siku ya leo ameweza kujibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa. Aliulizwa juu ya swala la kumuona Diamond Platnumz ameweza kuleta Grammy bana Tanzania. Yeye akajibu haiwezekani kwa sababu hauwezi ukawa unaleta Grammy kwa nyimbo za kusalimia watu, kwa sababu Komasava All we know kwamba ni ngoma ambayo imebeba salamu kama saba za mataifa kama saba hivi ambayo ilikuwa na yameimbwa humo ndani. So Harmonize ameweza kusema yeye ndio anaweza kuwa msanii wa kwanza ambaye anaweza kaileta Grammy hapa Tanzania, lakini sio Diamond Platnumz. Bana, kikubwa alichosisitiza tuendelee kufanya kazi ili tuweze kuachia kazi nzuri ambazo zitaweza kuingia kwenye ushindani kuhakikisha kwamba tunaleta Grammy hapa Tanzania 255 kwenye ardhi ya Mama Samia. Kwa upande wake mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuulizwa hiyo issue na alisema kuwa bana, kama hatujaingia basi tutengeneze mawe mengine ili mradi siku moja wakose vigezo vya kuweza kutunyima hizo nomination. So kuanza kulalamika kwamba hatujaingia kwa nini? Is it time bana kumake kutengeneza hit zaidi ili kuweza kuingiza katika Grammy na kuweza kuchukua kabisa. So huyu alikuwa ni Diamond Platnumz, issue nzima ya Grammy ambapo bana aliweza kuingiza mkwaju wa Komasava, lakini aliweza kuingia katika, alipeleka katika vipengele tofauti, lakini hakuweza kushinda. So hilo jambo liweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii.
Wengi walikuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye alikuwa anastahili kuingia kwenye nominations za Grammy hapa Afrika, lakini haijawa hivyo, na majina mengi ambayo yameweza kuonekana ni kutokea pale Nigeria, lakini pia hata South Africa ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwa kuachia ngoma kali hawajaweza kuingia kabisa. So tukiachana na hiyo story, tuna story nyingine ambayo ni story inayomhusu Diamond Platnumz again. Bana, kwa wiki hapa ameweza kumzawadia gari bana bouncer wake ambaye anaitwa Onesimo. So it was a surprise kwa sababu Onesimo hakutarajia hicho kitu na Diamond Platnumz ameweza kumzawadia hiyo gari. So hiyo issue iko vipi? Endelea kufuatilia Gossip Trending video uweze kuyafahamu mengi ambayo tumekuandalia. Ni story na mfululizo wa taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikionekana.
Low battery, please charge.
So keep enjoying the show kutoka hapa Tanzania. Moja ya story nyingine ambayo tunayo ni kutokea nje ya mipaka ya Bongo. Hii story bana inahusiana na Wizkid Dayu. Of course kwa siku ya jana ameweza kuachia albamu yake ambayo inaitwa bana, hiyo album ambayo ameweza kuiachia mtu mzima ina mikwaju kama 17 humo ndani. So hiyo album bana imeweza kufanya maajabu sana kwa sababu katika zile ngoma 17 zote zimeweza kuingia kwenye trending, kitu ambacho sio rahisi sana kwa upande wetu wa Tanzania kuweza kufanyika kitu kama hicho. Bana, album ya Wizkid inaitwa Molayo ambayo ina ngoma 17 na ngoma zote zimeweza kuingia kwenye trending mara baada ya kuweza kuachiwa. So inaonyesha kama mtu mzima serious na muziki wake unazidi kuwa of course unapenya international zaidi kwa kwenda mbali, kwa sababu since ameachia ngoma zimekuwa zikienda mbali zaidi.
Low battery, please charge.
Lakini ukiachana ngoma ambazo bana kwenye hiyo tracklist, kwenye hiyo album kuna mikwaju ambayo inapatikana, ngoma kama Trouble Mind, lakini ngoma inaitwa Bad Girl, kuna ngoma inaitwa Kalama ambayo yupo na mtu mzima Asake hiyo bana, kuna mkwaju unaitwa Tenda, kuna mkwaju unaitwa Time, kuna mkwaju unaitwa Band, kuna mkwaju unaitwa Black Me na Kabati inaitwa Play. Leo bana, na issue ambazo zimeweza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Issue nyingine ambayo imeweza kuzungumziwa zaidi kwenye wiki hii hapa ni kuhusiana na Chino Kid Chino Wana Man ambaye kwa siku ya jana amemake headline sana kwa kuweza kuitambulisha EP yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Chino Kid Chino Wana Man amemake headline kwa sababu aliweza kuitambulisha EP yake akiwa kwenye helicopter, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika tasnia hii ya Bongo Flava hapa Tanzania. So Chino Kid ameweza kufanya hivyo na atambua Chino Kid amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa, msanii ambaye amekuwa akichipukia, amekuwa kwa kasi sana kwenye kiwanda cha music.
Low battery, please charge.
So kwa siku ya jana ameweza kutambulisha EP yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, akiipa jina la Sumu, na mkwaju ambao unapatikana kwenye hiyo EP unaitwa Bongo Money, na tayari ameshaiachia video yake ya Bongo Money, ni moja ya mkwaju ambao unapatikana kwenye EP yake inaitwa bana Sumu ambayo imetambulishwa jana kupitia helicopter. So huyo ni Chino Wana Mani. So story nyingine ambayo of course tunataka kuzungumzia ni kuhusiana na story ambazo ziko Bongo ambazo zidi kutrend zaidi. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na The Bites of the Weekend. Ndizo story ambazo zimeweza kuchukua story zaidi. Ni Jumamosi na Jumapili na tunakupa mfululizo wa matukio ambayo yamechukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Another one kutokea hapa Tanzania inamhusu PhD Hemed Suleiman.
Low battery, please charge.
Bana, kwa siku ya jana bana, wiki hii hapa, kwa siku za nyuma tuliona wawili hao wameweza kuwa Diva, of course ni Lulu Diva, lakini pia na Hemed alikuwa kwenye tofauti sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamsema vibaya mwenzake. So watu wakawa wanadai hapa ni kiki kwa namna moja au nyingine inatengenezwa ili kutengeneza mazingira ya tamthilia yao iweze kusikilizwa na kutazamwa zaidi, iweze kupata watazamaji wengi. Lakini pia hilo limeweza kuthibitishwa kwa sababu jana Hemed PhD alionekana na Lulu Diva wakiwa wana kwenye mitandao ya kijamii wako sawa. So wengi wakadai bali jambo lao limeweza kutimia kwa sababu walikuwa wana ugomvi before, lakini baadaye wako poa, wako noma kinoma noma zidi kupopa. So bana, endelea kufuatilia show namba moja ya burudani kutoka hapa Tanzania 245. You can call me the one and only, huko mtaani wanaita Ghost Chris Jeyala, ambaye inakuwa nakupatia taarifa zote za burudani kila siku Monday to Sunday. So usiache kuwa karibu na sisi, tuendelee kupata taarifa za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi zaidi.
Low battery, please charge.
Keep enjoying the show. Usahau